Hujambo mtazamaji wetu wa televisheni ya Stewards. Ni tumaini langu Jumanne hii ya siku ya 25 Agosti mwaka huu wa 2026 imekuwa ya baraka na mafanikio makubwa zaidi. Karibu nikupashe yanayojiri kwenye taarifa zetu za Stewards jioni, ikiwa imetimia saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Jina langu ni Eve N Njeri. Karibu. Tunaanza na taarifa hii hapa. Mkutano wa kitaifa wa Tume ya Utangamano na Ushirikiano nchini NCIC umezindua rasmi mpango wa kitaifa wa Roadmap to a Peaceful General Election 2027 jijini Nairobi, ukilenga kuzuia mapema vurugu na kauli za chuki za kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mkutano huo umeleta pamoja viongozi wa kitaifa na wadau mbalimbali ili kuweka mikakati dhidi ya ongezeko la msisimko wa kisiasa na migogoro ya kijamii kama inavyojitokeza sasa.
We have begun biting. And this one is going to be done fairly, but without any favor when it comes to those who trigger hate speech.
We will deal with goons firmly and their sponsors. We recommend to the IEBC those individuals that are not fit to run for offices based on their track record of promoting or perpetrating violence in Kenya.
Why would 2,000 people disrupt the peace of 55 million Kenyans? Is that fair? Because they are looking for a job. So that mechanism requires that you report to us and we use that information not to take appropriate action, including fining them. Na kama mbaya, if it's really tough, we will even disqualify some of them from contesting, because why would you clear a leader who is undermining the peace and stability of the country?
Progress. The lessons we learned from the 2007-2008 general election remain a national reminder that electoral violence carries a human, social, and economic cost that no Kenyan should be willing to repeat.